Ya maisha kiujumla. Umeionaje ile hali na pia una lipi la kuzungumza?
E bwana, kwanza kiongozi kwa kumpandisha yule mwanamke amekosea, na amekosea sana, sio kidogo, amekosea sana, inabidi akaombe msamaha, kwa sababu swala la kumpandisha yule mwanamke kwenye media anakosea, kwa sababu yule mwanamke tayari ni mke wa mtu ama mchumba, lazima atakuwa vitu viwili kwa pamoja vinaambatana, mke wa mtu ama mchumba. Sasa anapompandisha kama vile kumwanika hadharani, kama vile tayari, hebu vute nyuma pazia yule bwanake, inakuwaje kwaliko, anachukuliaje hili swala?
Sasa si mwanamke wake anaenda kuwa star na nini, anatengeneza maisha.
Sio swala kuwa star peke yake, yani swala la kumpandisha pale amekosea, kwa sababu yule tayari ni mke wa mtu. Hata kama alikuwa ex wake wa zamani, tayari yule jamaa na reality kwamba wale walikuwa na mahusiano, tayari anaweza kuleta ugomvi mkubwa wa kimahusiano, yani anaweza akaenda in deep mpaka wakavunja mahusiano. Mwanamke wako anakumbatiwa hadharani kama vile kwenye jukwaa, wewe mwenyewe unaona, alafu ukifuatilia una lolote la kumfanya wewe, mfikiria unachukua maamuzi gani? Yani yeye anapitia wakati mgumu sana, namuonea huruma na napenda kumpa pole na huko aliko, hata kama ananisikia.
E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha usajili almaarufu the subscribe button, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Utakuwa umenipa support ya nguvu sana. E bana, kumekucha. Mume wa aliyekuwa ex wa zamani wa Diamond Platnumz, namzungumzia Sara, ameweza kuzungumza baada tu ya tukio lile ambalo Diamond aliweza kumpandisha jukwani na kumkumbatia tu hadharani, jambo ambalo of course limemkera kweli na kumkereketa maini kwa kweli na kumlazimika kutoa tu onyo kwa Diamond Platnumz kwamba achane na Sara kwani ni mke wa mtu. E bana, ni jambo ambalo limekuwa gumzo mtaani na sijui unachukuaje swala hili, manake pia Sara aliweza kuzungumza kupitia press conference fulani hapo nchini Tanzania. Of course alizungumza tu na hivi tu ndivyo ambavyo alivyoweza kusema.
Hajawahi kusema anampenda mtu mwingine zaidi yangu.
Acha basi.
Siku zote anasemaga anampenda Sara kuliko mwanamke yoyote.
Ina maana mliwahi kuwa na mahusiano huko nyuma ya kimapenzi eh?
Tumeishi kabisa.
Mmeishi kabisa.
Hiyo nyimbo inaitwa Nenda Kamwambie, alikuwa anaimba Nenda Kamwambie jinsi ninavyompenda Sara. Alifuta kipande cha mbele.
Bana, hayo tu maneno ya Sara of course, na hili juzi kati tu tuliona kwamba Zuchu pia aliweza kutoa kauli ya kwamba akidai kuchoshwa na kutopewa heshima anavyostahili tu na kuamua tu kufungasha tu virago vya kwake na kuondoka nyumbani kwake Diamond Platnumz. E bana, pia hii leo inaonekana kwamba Diamond Platnumz amechukua hatua fulani ya kumunfollow bana Zuchu, na tena baada ya muda kidogo bana Zuchu pia akaamua kumunfollow Diamond Platnumz. Of course ni jambo ambalo of course limetokea hii leo tu muda tu usiokuwa mrefu, ila bana ni hatua hii inamaanisha kwamba changamoto ipo kati ya wawili hao of course kimahusiano. Bana, hatua hii inaashiria tu kuendelea kuwa changamoto katika mahusiano tu ya wawili hawa. Sijui kama kikazi itakuwaje, manake tunafahamu kwamba Diamond bado ndo boss wake Zuchu ikifika ni kwenye record level ya Wasafi, of course kando tu na kihusiano mapenzi. Bana, sijui unachukuliaje swala hili, ila kwa wawili hawa bana kumechemka, na kwa Sara sijui itakuwaje. Inaweza kuwa kwamba Diamond Platnumz amemwacha Zuchu ndo aweze kurudiana na ex wake wa kitambo. Of course tunajua kwamba ex wake wa kitambo Sara ambaye aliweza kuzungumza kwenye stage na kusema kwamba aliweza kumwandikia ngoma ya Nenda Kamwambie. Of course sijui bana unachukuliaje swala hili, ila zungumza nami kwenye comment section. Mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing, siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba nakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtoto wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe, of course kubonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako, nami nitakuwa nahakikisha kwamba nakuqueue bana kwa stories hivi pindi tu zinapochipuka. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.